Hello, Mr. Right Season 6.
Unaifahamu sana stage ya Mr. Right. Unafahamu yale mazuri na mabaya ambayo yanatokea kwenye hii stage.
Sio mgeni.
Leo ikiwa ndo kwanza episode za mwanzoni mwanzoni msimu wa 6, nataka utoe ushauri kwa yule ambaye yupo hapa kwenye podium, hawa wageni. Maanake wewe umeenda umerudi, ulipata mwenzako ukaenda na ukarudi hapa.
Wewe ni mwenyeji.
Wewe ni mwenyeji. Unampa ushauri gani Zai, Rahma, Johari, Tris, Evelyn ambaye ndo kwanza ameingia leo, Hawa, eh? Lakini pia tunaye Neema, naye mpya ndo kwanza ameingia leo.
Neema ya Bwana, neema imefunguliwa.
Haya, una ushauri gani unawapa wale wenzako kutokana na mazingira ambayo yako hapo?
Wachague mtu atayempenda wenyewe.
Achague mtu anayependa wenyewe.
Yaani ukisema hivyo ndio umemaliza.
Lakini
Wachague hata kumpenda wenyewe.
Ndio.
yeye alipenda.
Akatendwa.
Muulize imekuwaje, mbona karudi?
Kumbe Winnie ulipenda.
Ndio, nilipenda.
Ikawaje?
Tatizo ilikuwa ni dini. Tulishindwana, mimi Mkristo, yeye Muislamu, kwa tulishindwana.
Kwa kumbe wewe stage ya Mr. Right unaijua vizuri kabisa.
Ndio.
Una tattoo za hapa kumbe stage.
Legend huyo.
Anazo tu. Anazo tu. Zungumza na Evelyn. Evelyn ndo siku yake kwanza leo kwenye podium, anajisikiaje na anategemea nini?
Evelyn.
Tusikie kutoka kwake.
Habari. Hebu sogea hapa vizuri. Sogea vizuri.
Salama.
Unajisikiaje leo kwa mara kwanza kabisa kuingia kwenye stage ya Mr. Right?
Najisikia vizuri.
Nini matarajio yako?
Nitapata yule ambaye nampenda, tuanzishe familia.
Choice yako imekaje kaaje?
Yes. Sifa zake ziweje?
Awe mrefu, mweusi, pia
Hapo sura imebadilika, kumbuka. Kusikia mweusi sura imebadilika.
Nabadilika sana maana naonekana kama mimi sina maana. Nipo tu hapa kama vile mzungu mgeni.
awe na hela pia.
Iko kipengele ho.
Sikumbuka, nipe sifa za wanawake wenye bleach.
Cha kwanza, wanawake wenye bleach Garabi wakorofi, wanaruka vichwa kama na jini mchafu kichwani.
Sio kweli.
Nakwambia ukweli.
Sio kweli.
Cha pili, una tofauti mwanamke mwenye bleach na mwanamke ambaye amekata nywele. Umesikia vizuri? Wanawake wenye bleach, unaona kwa kudai, mpe chake hapo kama mlivyokubaliana.
Akopesha.
Usipunguze, usizidishe. Yaani nenda na makubaliano.
Au ni so?
Hao ni so popote nalianzisha. Naogopa Evelyn?
Uongo.
Najua tutajitetea kwa sababu nataka hapa mume.
Mpe moja ya mwisho. Sifa ya mwisho.
Sifa ya mwisho mwenye bleach. Mwenye bleach nakupa hii.
Anakimbia kumbuka. Hilo bomu hilo sasa kuliona. Sifa ya mwisho.
Naomba nyamaza. Inabidi naomba tuishie hapo.
Kwa kweli tuishie hapo.
Maana ninachokisema Evelyn inaweza kanifuata kule ile setup ya picha pale za kafia pale pale. Najua mimi. Ila ogopa wanawake wenye bleach.
Hapo unajua
Ogopa Garabi, utazalilika.
Eti
Kwa hiyo wewe kumbuka.
Sasa kumbuka. Kwa sasa hapo unasemaje Evelyn sasa? Mbona kama unakatisha tamaa Mr.
Tutaona labda huyu ameweka kwa sababu ya fashion au anapenda.
Right?
Lakini kuna wale kabisa ambao huwezi kumkuta, miaka itaenda, viongozi watabadilika, abadiliki hiyo, iko hivyo hivyo ndio.
Ana bleach.
Ona, kizungu wao tunawaita baddies.
Nini?
Baddie.
Hamna bari wala bori. Unaona vizuri. Acha habari zako.
Ali ya njoo hapo. Ali njoo. Naomba tutebisa right number 1.
Mr. Right namba 1.
Yes.
Yes.
Okay, sawa. Nikajua na
Hapana. Huo msala wasa kuingiza au kuhusu.
Garabi kalianzisha, acha hali tulimalize.
Ndio.
Muite Mr. Right number 1.
Kalianzisha.
Muite Mr. Right number 1. Mimi sikidumu.
Anyways, so yeah, I think it's about time baada ya warembo hawa 12 ku hit the stage tayari wameshasimama katika podium zao, warembo kabisa, smiles basi.
Sure, sure.
Doctor aliwaambia, wewe unanuna nini?
Na mimi nimefurahika sana kumuona Neema.
Cheka, chekeni, smile.
Nimefurahi kumuona mrembo anaitwa Neema Ari.
Okay.
Wanawake wanaovaa miwani wana sifa yao.
Baadaye, baadaye. Kopesha Mr.
Wanajua kutunza waume.
Baadaye, baadaye, baadaye.
Okay.